Leo nakuua. Chiko, siwezi kukuacha. Ushaniharibia sana maisha yangu.
Samahani anti, nimekufananisha.
Okay, sijali.
Yeah. Mimi naitwa Kipara Mtelezo.
Okay. Naitwa Cindy.
Cindy.
Yeah.
Sawa. Nimefurahi kukufahamu. Samahani sana. Okay.
Nice to meet you.
Asante sana.
Aya.
Hii yote ni kwa ajili yako Sakina. Nahitaji damu yangu.
Na siwezi nikakubali kufa na dukuduku moyoni. Hii itakuwa si sawa. Ni lazima niseme ukweli wote kwa sababu wewe ni mke wangu. Kiukweli mke wangu na mabadiliko makubwa sana. Yaani siku mbili hizi kila nikikuangalia naona kabisa haupo sawa na sijajua una shida gani. Kwa sababu nakuta umekuwa na tabia ya kununa pasipo na sababu. Naweza nikakusemesha hivi ukanijibu tofauti. Yaani wewe siye yule mke wangu ambaye nimekuzoea. Zuu wangu mimi haipo hivyo. Basi hebu niambie kama kuna kitu nimekukosea au kuna tofauti wote ambao unaona, niambie kuna shida gani?
Sasa hapa Kipara Mtelezo aniandalie tu maokoto yangu. Yaani leo ndo nimeamini ama kweli riziki popote. Sasa kama riziki popote au nikauze bange kituo cha polisi.
Mume wangu, lakini mbona mimi najiona niko sawa? Na huenda tu kwa sababu hatujashinda karibu, umekuwa busy kidogo kazini. Kwa sababu mimi najiona niko sawa tu.
Mimi mke wangu nakufahamu. Tena nakufahamu vizuri tu. Ukiwa sawa nakufahamu na usipokuwa sawa nakufahamu. Na nimekuuliza hivi si kwa ubaya, bali Zuu mke wangu.
Zo, mke wangu. Unastuka kama hivyo ili iweje mke wangu? Vipi, kuna msaada wote unaohitaji?
Hapana. Niko sawa.
Sure? Sawa, kama upo sawa basi. Twende ndani ukapumzike kipenzi.
Kai, naomba kuna kitu nikuulize au nikwambie. Na nikikwambia labda usione kuwa naingilia sana mahusiano yenu au maisha yako. Unajua Kendi mimi ni rafiki yangu na ninajua kila kitu kuhusu yeye. Kai, Kendi anakupenda sana, tena zaidi ya sana. Kuna kipindi ilifikia aachane na mwanaume wake, amsaliti mwanaume wake tena wa ndoa kwa ajili yako. Anachukua pesa kwake anakuletea wewe, anakupa kila kitu unachokitaka, yote kwa ajili ya upendo. Lakini leo hii kinachonishangaza zaidi, ananiambia kwamba umeachana naye. Umemwacha katika mazingira gani? Na unajua kabisa Kendi ameachika kwenye ndoa yake kwa ajili yako. Sasa sijui tunamsaidiaje kwenye hili au tunafanyaje? Mimi najua wewe umeoa, lakini kinachotakiwa ufanye basi mpangie awe mke wa pili.
Hivyo wewe unajisikia unachokiongea kweli? Una akili timamu au una matope huko? Kwa sababu haiwezekani unakuja tu from nowhere unaniambia namsaidiaje Kendi? Mimi nimpangie chumba Kendi? Hiyo haiwezekani kamwe. Kwa sababu mimi nitakuwa mwendawazimu eti nimwache mwanamke wangu, mwanamke mwenye kila sifa na kigezo cha kuwa mke wa mtu, afu nikawe na huyo hawara Kendi. Hiyo haiwezi kutokea. Sahau.
Kama nakupita sikuoni hivi. Wacha nitambe. Tamba, tamba leo, tamba, tamba leo, tamba, tamba leo.
Oa wewe. Oa, hebu tulia bwana, sawa? Usilete kichaa unajua. Niambie kazi yangu imeenda vipi?
We. Yaani kazi yako tayari. Mimi hapa nashalilia hela tu. Mimi nataka hela. Ushaelewa? Kitu gani hapa kinachonishindwa mimi hapa? Kuna swala la umbea. Kote wananijua. Umeelewa? Yaani kitaiki hapa sasa hivi nitaishi kibosi kwa sababu ya umbea. Umeelewa mzee wangu? Yaani kama kule Mtongani pale kuna nyumba ilishindikana kuuzika. Mimi nikasema hiyo nauzika. Hapa kuna jilasi hapa kwenye uwanja. Kweli nikaichukua ile nyumba nikaibeba nikaipeleka kwa Mpalange. Kwa Mpalange pale nikaiuza. Jambo likawa safi kabisa. Kuna kitu kinachoshindwa mimi?
Oya, nisikilize mdogo wangu. Niambie umeonana na Sakina au umepata namba yake ya simu? Usiniletee mapepe unajua. We vipi?
Lazima nijisifie mwenyewe kwanza, kwa kazi mzito ambayo nilioifanya. Kama kuna na wakandarasi wamoja hivi walishindwa kutengeneza barabara. Lakini pale wakaambiwa hapa munkute mtu fulani kicheko. Wakanifuata mimi pale kwenda nikamwambia hapa sio kwa kutengeneza barabara hapa. Umeelewa? Nikamwambia tokeni. Hamisheni, nikawahamisha pale, nikamwambia barabara mlioitengeneza, leteni, nikawabebea hiyo. Ushaelewa? Nikawapelekea kituo cha polisi pale pa. Nikamwambia pitisheni.
Oya, sikia, njoo. Njoo.
Niliogopa kidogo nikajua kumbe langu, nipe baba. Hela hii ujue.
Hivi Kai, huyo huyo wawala ambao unamuita wewe hapo ndio alikuwa mchepuko wako. Na kipindi yeye yupo kwenye ndoa yake, wewe ndio mchepuko. Basi sasa hivi naye upo kwenye ndoa yako, yeye awe mchepuko. Kwa nini sasa unamfanyia mambo kama haya? Kendi kakupa vitu vingapi wewe? Kakuthamini kiasi gani?
Ulikopo hivyo wewe Kai, mpaka wewe mwanamke wako sidhani kama hujaenda kumuolea na hela za Kendi wewe.
Wewe Sania wewe, usijizime data, usijitoe ufahamu. Nishakwambia mimi Kendi siwezi kuwa naye. Hana sifa kuwa mke wa mtu. Na wewe shoga yako alivyokuwa mpuuzi, ananitumia message usiku wa manane. Eti mipango yetu vipi? Mimi nina mpango na Kendi. How come? Kendi alikuwa na mpango na mimi, ila sio mimi kuwa na mpango na yeye. Kwa hiyo kamwambie huko huko alipo shoga yako. Sitaki kusikia chochote kuhusiana na yeye na wala sifuatilie tena maisha yangu. Kwa sababu mimi na mwanamke nayempenda, nina wife material. Na sio tu wife material. Huyo Sakina kaniheshimisha mimi. Leo hii natembea kifua wazi mtaani hapa natamba mimi ni baba. Alafu naambia niwe na Kendi. Una akili timamu kweli wewe?
Ungejua huyo mwenye mtoto wake ambaye ni kipara tayari amesharudi kutoka jela. We nani akuzalie Kai? Utaishia tu kulea watoto wa watu.
Wewe vipi, hauna cha kujibu?
Ah, haya sawa, hongera. Umepata mwanamke ambaye anatulia kwenye ndoa yake. Nisikize nikwambie Kai, wewe huyo Sakina humjui vizuri. Nyinyi mmekutana hapa hapa mjini mjini. Niulize mimi. Namjua vizuri sana Sakina. Naye pia ni mdangaji tu kama tulivyo sisi. Hana lolote jipya. Labda kama hajaamua kuonesha makucha yake kwa sasa hivi. Ila hipo siku utakuja kumjua Sakina kiundani na atakuja kuonesha makucha yako. Utanifuata mimi kuja kuniuliza. Nitakacho kujibu ni zaidi ya hapo uliponijibu.
Wewe kwenda huko usinitishe mimi. Alafu sikiliza wewe Sania, usimlinganishe Sakina na upuzi wowote ule. Wewe na Kendi wote nyinyi kitu kimoja. Nyie wote ni wa ubanda. Sasa msijifananishe na Sakina. Yule ni mke wangu, naomba umpe heshima yake.
Wa, ongea nilichokuagiza bwana, au sio?
Huyu jamaa sijui nilimpizie. Sijui nimpige pale kwenye kipara chake ile mba. Yani unamsukutua ile mba. Sema mimi kanipiga gomba linauma kama kanipiga na nyundo. Uko jela walai kama kupo hivyo. Ah, mimi nitaenda. Sema ndio hata nikienda jela maskini ya Mungu nitatokaje wewe mbamba huu? Nitaitwa jina lingine mimi.
Oya, nisikilize mdogo wangu. Niambie umeonana na Sakina au umepata namba yake ya simu? Usiniletee mapepe unajua.
Oya sikia bwana. Usitafute sababu hiyo ya kutokunigea hela yangu. Pale kwa mzee Chela unapajua pale karibu na Busati. Kuna nyumba hapa ina michongoma chongoma. Unaijua hiyo?
Kwa pale ndo anaishi. Baridi. Nipeleke.
Mambo ya jirasi hao mimi sikupeleki. Mimi hapa ni pela yangu tu, wako utajua mwenyewe. Chansoma, mimi nimekuhakikishia kila kitu tayari. Shakimaliza wewe nenda tu nipe changu. Bosi nataka changu.
Baridi. Tembea basi.
Baridi tu, wewe unajifanya mjanja au sio? Ila fresh ndio umenidhulumu. Babangu. Ah, kumbe kibiliti niliogopa nikajua pisto. Unipati. Oh, ni gela langu.
Haya. Hongera sana. Baba nani vile? Okay, nimekubali. Mume wa mtu, baba wa mtoto. Hongera sana. Ila ninakwambia ulichomfanyia Kendi leo kitakuja kukurudia mara 100 ya hiki.
Haunijui wewe. Naona nijaribu. Nitakubadilikia sasa hivi kuonyesha upande wangu wa pili nikutifue tifue hapa.
We, ungenigusa ningekujazia nzi hapa, ungejuta. Muangalie kwanza. Hi? We vipi? Niangalie kwanza. Janaume gani? Janaume linapendwa na mwanamke linampa hela, mimi kwa mwanamke mwenyewe masikini yeye ndo linahudumia. Na bado nyo.